Bwana Samu, uliona taarifa kuhusiana na moja ya kampuni kushikiliwa kuhusiana na
Wafanyakazi wake kushikiliwa.
wafanyakazi wake, yes, wafanyakazi wake kushikiliwa baada ya kwenda kudai na kusababisha kifo kwa moja ya mwananchi Pwani hapo. Nimeona sasa kampuni yenyewe ikitoa taarifa kuhusiana na hicho, huku wakisema kwamba wenyewe wanasikitishwa sawa bwana na kile ambacho kimetokea na taarifa ambayo ilikuwa imetolewa na jeshi la polisi kuhusiana na kukamatwa kwa wafanyakazi wake wawili baada ya kuhusika kwenye kifo. Walienda kudai deni, mwisho wa siku wakamvamia kidogo yule ambaye alikuwa anamdai. Kumbuka anayedaiwa ni mwanamke, lakini aliokutwa na masaibu
Mwanaume.
ni mwanaume. Sasa mke wa mfanyabiashara na mkazi wa Mbagala pale Mlandizi wilayani Kibaha mkoani Pwani alifariki ni Juma Saidi Mfaume, huyu ana miaka 40. Sasa mkewe alisimulia chote kile ambacho kiliweza kutokea baada ya yale ambayo ametokea, na anafahamika kama Khadija Ramadhani, huku akiwaomba bwana walimwengu wamsamehe, akisema kwamba sasa hivi anajihisi kama mkosaji baada ya kukopa shilingi 300,000 bila kumshirikisha mumewe na mwisho kupelekea kifo cha mumewe baada ya kudaiwa kupigwa na wafanyakazi wa moja ya kampuni aliyokopa ambao walifika nyumbani kudai marejesho.
Sasa hapo mimi nimepata nani?
Bado hujaelewa.
Yani ni kwamba huyu mama alikopa.
Mama alikopa 300,000.
Hawa wanaodai mikopo wa kampuni ya mikopo walivyofika pale wakamuulizia mama, si ndio?
Yani hao walipofika pale sasa bila shaka ndio ikatokea purukushani hapa na pale. Ushaelewa?
Sasa yani sijui kwa nini mama kaomba radhi.
Yani yeye si ndio aliokopa? Yani yeye ndio amekopa shilingi 300,000. Umeelewa? Lakini hajamshirikisha mumewe.
Kwa nini kaomba radhi?
Umeelewa?
Ndio nimekuelewa.
Ameomba radhi si kama yeye sehemu ya kusababisha, kwa sababu mumewe alikuwa hana taarifa. Kwa hiyo inawezekana ikawa labda alikuwa anabisha au inakuwaje. Issue iko hivi kwamba jeshi la polisi mkoa wa Pwani lenyewe limethibitisha kuwashikilia wafanyakazi wanne wa kampuni ya utoaji mikopo kwa tuhuma za mauaji ya huyu bwana Juma Saidi Mfaume, ambapo walifika nyumbani kwa marehemu kwa lengo la kudai fedha za marejesho ya mkopo kwa mkewe, na baada ya Juma kuwaeleza kuwa mkewe hayupo, ndipo hapo walilazimisha kuingia ndani kwa nguvu ili wachukue vitu kama dhamana, huku wakimshambulia sehemu mbalimbali za mwili wake kwa kutumia fimbo, na baadaye alianguka chini na kupoteza fahamu na baadaye alifariki dunia. Ushaelewa sasa?
Nimeelewa. Kwa maana kwamba okay, basi lazima aombe radhi kwa sababu labda kumwambia mumewe kwamba bwana, hii TV tunaangalia hapa sebuleni hapa. Hii TV hapa dhamana.
Ndio, hakumwambia.
Hilo kochi hapo dhamana, na hicho kitanda unachokiona huko ni dhamana. Kwa hiyo hivi vitu bwana, siku nisiporejesha 300,000 ya watu, watu watakuja kuchukua, wataenda kupiga mnada, warudishe hela yao.
Zinakuja kuchukuliwa. Sasa yeye hajamwambia mumewe vitu kama hivyo.
Kwa mume wake naye anashtuka, mbona mnaingia ndani mnachukua vitu afu labda kutokea hapa na pale bana, labda ndo ikapelekea wanaodai mikopo kutumia nguvu.
Ndio.
Labda kulikuwa na of course unaweza ukapiga picha, kulikuwa kuna kaubishi fulani hivi labda utatoa utoi. Basi wakaona isiwe tabu nini. Jamani. Kwa watu jui nini kilitokea, labda tunatarajia uchunguzi wa jeshi la polisi utabaini. Kwa sababu unajua mimi nimesikia amepigwa fimbo. Hawa watu wakaenda kudai wanakuwa na fimbo, wao walitafuta pale pale.
Pengine labda,
Basi mengi labda tajiri pale.
lakini kwa taarifa ambayo kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Mundhwari Ala Msuya amezungumza tu kwamba iko kwa namna hiyo, wanawashikilia watu baada ya kusababisha kifo cha huyu bwana Juma Saidi Mfaume mwenye miaka 40. Sawa bwana, lakini anasema pia baada ya watuhumiwa kuona Juma amepoteza fahamu, walimbeba kwa kutumia gari lao ili wampeleke kituo cha afya.
Basi nadhani unajua bwana, mambo ya
Lakini alifariki akiwa anapatiwa matibabu kituoni hapo. Kwa hiyo jamaa, kwa mujibu wa jeshi la polisi hapo ukiangalia kwamba wenyewe walifika kudai chao. Bana, ulikopa, sasa vipi rejesho, mambo magumu, lakini mume hana taarifa.
Kama hana taarifa tena, mtihani ukaanzia hapo. Bwana hanyi kina nani na kuaje, mke wangu hayupo, ugomvi.
Kazi sana.
Pugu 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 ndo ya kutokea. Sasa mwanamke sasa naye anakuja anaomba.
Inakuwa tabu sana.
Lakini bwana kimsingi tukiacha tukio hili, tukiacha hivi, yani tukiacha hivi, tuje tu kwenye uhalisia, ifike sehemu pia kuna haja ya kushirikishana. Sawa bana, yani kama mke anakopa, kuna haja ya kumwambia mume wake, bwana kuna 1 2 3 nimechukua mkopo wa watu, kwenye kurudisha natakiwa nirejeshe hivi, na iwapo nitashindwa kitu fulani nimekiandikia kama sehemu ya zamana, kama ndo kitanda, basi wahusika wanapokuja kufuata kitanda, mume anajua kwamba bwana kitanda kitachukuliwa kwa sababu tumeshindwa kulipa, lakini kuna haja ya kushirikishana sisi wote wawili.
Yeah. Unajua of course hii tabia bwana wa mama kwa asilimia kubwa, sio chache, kwa asilimia kubwa sana wanayo. Tabia ya kukopa bila kushirikisha mwenza kwa wamama ipo. Bwana, changamoto za maisha, unajua kila mtu kwenye jinsia yake na matatizo yake. Wababa wanatuhumiwa mambo mengine mengine, wao hawajatulia na nini na nini. Wamama nao wana hii tabia. Sasa bora hata wewe aliandikisha samani za ndani, wengine wanaweka nyumba, wewe mwanaume hujui.
Unakutana nacho
Anaweka na cheti cha ndoa.
cheti cha ndoa tena, yani kama gari kama dhamana.
Anaweka gari. Wewe unakuja tu unashtukia, haya mambo vipi?
Mbona watu wanachukua vitu?
Alafu bado vile vile elimu ya kukopa Tanzania ni ndogo sana kwa wakopaji, kwa sababu yani asilimia kubwa sana ukiangalia nyumba ambazo zinapigwa mnada, mali ambazo zinapigwa mnada, unaona kabisa Tanzania hatuna wakopaji ambao wana malengo. Labda mtu anakopa kwa sababu hajawahi kushika hiyo hela. Asikia, mnaweza mkakopa milioni 10 nipeni. Kwa akiona iko kwenye akaunti anahisi ni yake. Shida afya.